Ameshapata ubingwa, kwa maana hii mechi yake ya kwanza baada ya kuwa bingwa itakuwa dhidi ya Azam FC hapa Azam Complex Chamazi. Katika utamaduni wa mpira na heshima ya mpira kila siku na uungwana kwenye mpira ni kwamba timu ikishachukua ubingwa, kama ligi bado inaendelea, mechi inayofuata anayocheza naye basi anampa heshima ya kibingwa, inaitwa Guard of Honor. Kwa hiyo sisi kesho Azam Football Club tutafanya Guard of Honor kwa Simba kama mabingwa, tutawapa heshima hiyo, tutawapiga makofi ya heshima kama kuendeleza utamaduni wa mpira ambao umekuwa ukifanyika dunia nzima. Na hii sio mara ya kwanza kufanyika hapa Tanzania, lakini mara ya kwanza kabisa ilifanyika Guard of Honor tuliofanyiwa ni sisi Azam Football Club. Tuliokuwa mabingwa ule msimu wa 2013-14 Aprili 19, siku ya mwisho ya ligi ya msimu wa 2013-14, tulikuwa tunacheza na JKT Ruvu, siku hizi JKT Tanzania, hapa katika uwanja wetu wa Azam Complex, na wakatufanyia Guard of Honor. Hii ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania ikafanyika. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulifanyiwa kwa mara ya kwanza kabisa, na sisi tutarudisha hiyo heshima kwa anayefuata, na ndio utamaduni wa kwenye mpira ulivyo. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulikuwa waanzilishi wa hii na ni muungwana sisi tuliofanyiwa, na sisi tukafanya pia, kwa sababu ni kwa zamu yetu. Na hii ni jambo zuri kwa sababu mwisho wa siku huu mchezo tunaocheza una taratibu zake, una miiko yake, una tamaduni zake na historia yake, na hii ni ipo dunia nzima. Tutaifanya hivyo katika kuendeleza hilo ambalo ni jambo la kiungwana kwenye michezo.
Yes, respect.
Heshima, jambo la kiungwana hilo, na hata kanuni ya 9 inaelekeza hivyo.
Ya, kanuni ya 9 kwenye ligi kuu Tanzania bara inasema hivyo kwamba timu ishakuwa bingwa lazima mjipange kama gwaride hivi. Mwanaume anapita katikati.
Sasa nilikuwa nawaza kama ingekuwa kabla kabla
Ile tarehe 3, tarehe 3, tarehe 3. No, wangetozwa fine. Wangetozwa fine.
Wao wanasema kwamba ni maamuzi, ni jambo la kiungwana. Kama tukiamua kufanya ungwana inakuwaje?
Ishakaa kwenye